Niliamini ungenipa furaha, niliamini unanipenda,
Hii ndio talaka yako, si ndio?
kuwa rafiki
Na hii ndiyo ambayo ulikuwa ukitaja kila mara kwenye kinywa chako. Yaani hata jina langu na imani hujawahi kulitaja kama jinsi ulivyokuwa unahitaji hii talaka. Umeitaka kwa muda mwingi sana. Umesahau yote ambayo tumepitia mimi na wewe, tabu, shida, raha. Leo umeamua kuniumiza na kile ambacho nimekipanda kimekuwa kwangu ni maumivu ambayo siamini kabisa, na sielewi kosa langu ni lipi kwako, lakini yote kwa sababu ya mapenzi ambayo niliamini utakuwa wewe ndiye utakayekuwa na mimi katika maisha yangu. Sawa, umeitaka talaka, acha nikupe,
Ndoa yangu imevunjika, mie ndo sababu, mie ndo sababu, maisha yangu yameharibika, mie ndo sababu, mie ndo sababu.
Vipi?
Unahitajika na kiongozi uko ndani ya gari.
Yaani unamaanisha niingie kwenye gari?
Ndio.
Sioni sababu nikaongelee kwenye gari wakati anaweza tu akaja hapa nje tukaongea.
Si unajua ni nani yako wewe? Ni mkubwa wako, nataka umpe heshima yake.
Mimi nimeitikia wito. Habari ya kiongozi hiyo mimi sijui. Sasa mimi nimekuja nimeitikia wito kwa heshima kubwa na nimeacha majukumu yangu.
Sawa, ngoja nimwite. Boss, kagoma kuja. Inabidi umfuate kijana, anaonekana mjeuri sana yule.
Heshima yako.
Hivi Masalia, hivi una akili gani wewe? Unajua nakushangaa sana wewe. Kila kijana ambaye anarika kama la kwako na mimi tunatamani tuishi maisha mazuri. Kwa nini wewe hichi kitu unakikataa katika upande wako? Nisikilize nikwambie Masalia, wewe njia uliochagua ni nzuri kweli, lakini itakugharimu. Unapaswa kuangalia maisha yako yanaenda, familia yako inaishi vizuri, basi umemaliza. Kwa nini unapenda kujipa umuhimu kwenye sehemu ambayo huhitajiki? Alafu nisikilize kwa makini wewe. Watu wengi wanapotea kwa sababu ya kufuatilia vitu ambavyo haviwahusu. Kwa nini usifanye majukumu yako ambayo unaona ni ya kawaida? Kwa nini uende uchimbue chimbue vitu ambavyo havikuhusu?
Umeshamaliza? Na unataka uniambie hiki kitu ndio umenitia hapa? Nimeacha majukumu yangu kuja kusikiliza huu ujinga unaoniambia. Hivi unaweza ukaniambia kwamba mtu kuishi vizuri ni usiishi kwenye kiapo chako? Nisikilize. Nina jambo la kukusaidia. Tunapokuwa tunaapa, kama wewe ni Mkristo unashika Biblia, na kama wewe ni Muislamu unashika msahafu. Ni vitabu vya Mwenyezi Mungu na Mungu huwa haziakiwi. Nisikilize.
kwa sababu umeamua na unaamini yupo ambaye utaishi naye kwa furaha, ambaye amekamilika. Niliamini wewe ni wa kwangu. Haya ndo malipo ya yale ambayo nimeyafanya kwako, na hivi ndo vitu ambavyo umeamua kunifanyia pasipo kujali kitu chochote, pasipo kukumbuka jambo lolote katika maisha yetu. Kosa langu ni nini kwako mimi? Sikutegemea katika maisha yangu yule ambaye nilimpa dhamana anaweza kuwa na mimi, ambaye anaweza kulia na mimi na kufurahi na mimi, leo amekuwa ni mwiba katika maisha yangu. Sawa, nimekubali, acha niumie, acha niteseke, lakini nakuomba ulionifanyia mimi, huyo utakayempata na uliyempata na uliyekuwa naye usimfanyie kama haya. Epuka dhambi nyingine ambazo hazina sababu kwenye maisha yako. Sawa, ina thamani tena kwako. Sawa sawa, siku utakuja kunikumbuka na utakuja kujua umuhimu wangu katika maisha. Utakuja kujua mimi nimefanya nini katika maisha yenu. Kosa langu nini kwako? Inshallah Inshallah. Umeamua kuniliza, nenda. Inshallah. Sawa. Naondoka.
Niliamini ungenipa furaha, niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki, nikiamini huwezi niacha. Niliahidi utakuwa wa mwisho. Kwa Mungu niliomba sana, niwe nawe mpaka kifo. Kifo, kifo. Mbona unanichanganya? Vingapi nimefanya juu yako, kona malipo yangu bora niache mwenyewe. Kama
Niliishi naye kwa wema, lakini yeye ameamua kuniumiza. Mungu nitetee. Mungu nitetee. Napenda lakini ndio hivyo ameondoka.
na kifaranga na mwewe.
Sijai kuona kaburi haki imezikwa. Sawa sawa. Akina Nelson Mandela, akina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akina John Pombe Magufuli, leo tunasoma historia yao kwa uzuri, tena wanakumbukwa na siku zimeweka, wanaazimisha aliishi vizuri, alisimamia misingi yake. Ushaona nyang'au na mtu mpuzi mpumbavu, leo wanaweka siku wanaazimisha kwamba huyu mtu alifanya ujinga, alikuwa anajihusisha na biashara mbaya, alikuwa anateka watu, alikuwa anaua watu. Ushie kusikia wapi? Ujinga na upuzi unazikwa. Sawa sawa.
Nisikilize wewe. Siongei na mbwa. Naongea na mwenye mbwa. Mimi naongea na anayekupa wewe kazi, siongei na wewe kibaraka. Hivyo basi, nilikuita kukuonya kama kijana mwenzangu uweze kufuata njia ambazo ni sahihi kwa upande wangu na wako. Usinifuatilie. Ukiendelea, it is your choice bro.
Nimefurahi sana kwamba mimi ni mbwa, sawa? Unaongea na mwenye mbwa. Sasa mbwa asahau njia aliyotoka, ataenda kisha atarudi. Bro, mimi sisahau kiapo changu nilichoapa kwamba nitaisimamia haki na kuilinda. Sawa sawa. Mimi naondoka.
Ah.
Boss, achana naye tuondoke. Boss, samahani kama nitakuwa nimekukosea, lakini nahisi kuna kitu ambacho umekosea pale. Unajua mapolisi wadogo vijana vijana hawa huwa wana njaa sana. Itakuwa tumpe hata bahasha kidogo. Angekusikiliza.
Wazo zuri.
Niliamini ungenipa furaha, niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki, nikiamini huwezi niacha. Niliahidi utakuwa wa mwisho. Kwa Mungu niliomba sana, niwe nawe mpaka kifo. Kifo, kifo. Mbona unanichanganya? Vingapi nimefanya juu yako, kona malipo yangu bora niache mwenyewe. Kama sina sina tu, wai uniweke roho juu. Maisha yangu nayajua, kwa nini niache peke yangu? Maisha yangu bila wewe ni sawa na kifaranga na mwewe. Nawezaje? Mie nawezaje? Ni survive bila wewe, maisha ya kifaranga na mwewe. Baby oh, nawezaje? Mie nawezaje? Ndoa yangu imevunjika, mie ndo sababu, mie ndo sababu maisha yangu yamegharibika. Mie ndo sababu, mie ndo sababu.
Hivyo baby.
Unajua nyinyi mabinti mnakuwa na mambo mengi sana. Sasa nataka unihakikishie kwamba mimi nimekuja nyumbani kwako, usalama wa maisha yangu upo sawa.
Baby, wala usiogope. Kuwa na amani kabisa. Nakupenda, ndio maana nimekuleta nyumbani kwangu.
I love you too.
I love you, baby. Ndio utaratibu gani unaingia nyumbani kwangu bila kubisha hodi?
Je, kumbe ndo maana nakupigia simu zangu upokei, meseji zangu haujibu. Kumbe upo huko. Na ndo mnaonifanyia nyuma ya mgongo wangu. Mlipanga kunifanyia hivi kwa muda gani? Neema, kwa nini mnanifanyia hivi? Sitakuamini ninachokiona, naomba iwe ndoto.
Hii ni kweli. Tena kweli kabisa, wala haupo kwenye ndoto. Kwani wewe si mke wa mtu?
Mke wa mtu? Mnavyoniona mimi sio mke wa mtu. Hapa nilipo nimeachika kwa talaka 3. Na nyinyi wawili ndio chanzo cha yote hayo.
Wewe binti, hivi unajisikia unachozungumza? Unajisikia unachozungumza? Hivi mimi nitakuwa mpumbavu kiasi gani niweze kukuoa wewe? Mwanamke ambao uliolewa, mwanaume amekuheshimisha, amekupa kila kitu. Leo hii umeweza kumsaliti. Which if kama akitokea mwanaume mwingine ambaye atanizidi mimi chochote kile, wewe utaendelea kuwa na mimi wewe?
Je, wewe sio kusema hivyo. Kumbuka uliniambia mimi nikiachana na mume wangu utanioa wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Tatizo mabinti wengi wa sasa hivi ndoa zenu zinaendeshwa na mitandao. Mnafanya maamuzi kwa miemko, kwa kuiga na kusikiliza watu wengine ambao hawako hata kwenye ndoa. Kwa hiyo basi nakuomba wewe nenda. Hauna lako tena hapo.
Hapana, je, nakuomba.
Hebu naomba ondoka.
Neema, wewe ndio ulinishawishi lakini uliniambia nikiachana na mume wangu mambo yangu yote yatakuwa sawa.
Hatutaki kelele dada.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Dada wewe, mimi ni mamako. Nakuuliza mimi mamako? Sikuwa mshauri, sikuwa kungwi wako, sijawahi kusimama hata kwenye ndoa yako. Kwani wakati unaolewa mimi nilikuwa na wewe? Eh? Ulivyokuwa unaolewa nilikuwa na wewe? Haya, naomba toka. Toka kwenye nyumba yangu. Hatutaki kelele hapa. Toka nyumbani kwangu.
Je,
Ah! Toka.
je,
Hapa sio kliniki wala sio sehemu ya kupiga kelele.
Hebu mtoe bwana.
Hii sio bar. Hebu toka kwenye nyumba yangu.
Neema.
Toka!
Sawa. Sikilizeni niwaambie. Kabla sijaondoka, naomba niwaambie kitu kimoja.
Kabla hujasema hicho kitu kimoja. Nenda mfuate mamako umwambie hicho unataka kutuambia kwamba umeachika.
Je, lakini
Tupishe!
Toka nyumbani kwangu. Neema jina langu lilokuwa na wazazi wangu.
kwani mnanifanyia hivi?
Bana ondoka bana, acha kutia huruma kwenye nyumba ya watu bana.
Toka.
Neema, lakini
Baby.
Pole mpenzi wangu.
Pole na wewe. Wote. Nakupenda baby.
I love you too.
Eti kaachika. Kwa hiyo alizani mimi sikupendi wewe.
Mpumbavu huyo. Macha kafie mbele huko.
Niliamini ungenipa furaha, niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki, nikiamini huwezi niacha. Niliahidi utakuwa wa mwisho. Kwa Mungu niliomba sana, niwe nawe mpaka kifo. Kifo, kifo, mbona unanichanganya?
mume wangu, kuna nini kwani? Nini kinaendelea kwa mume wangu?
Dada, pisha njia, pisha njia dada.
Kuna nini kwani? Mume wangu,
Twende hospitali.
kwani kuna nini? Mume wangu.
Niliamini ungenipa furaha, niliamini unanipenda, Nilikufanya kuwa rafiki nikiamini huwezi niacha. Niliahidi utakuwa wa mwisho. Kwa Mungu niliomba sana niwe nawe mpaka kifo. Kifo, kifo. Mbona unanichanganya? Vingapi nimefanya juu yako, kona malipo yangu bora niache mwenyewe. Kama sina sina tu, wai uniweke roho juu. Maisha yangu nayajua, kwani uniache peke yangu? Maisha yangu
Nyamaza, tupo hospitali hapa, sawa?
ni sawa na kifaranga
Tulia, tulia mama.
ni
Afu tupo hospitali, kumbuka hapa wagonjwa wengi, pole mama, sawa? Nyamaza dadangu, sawa? Nyamaza, nyamaza.
Mwanangu, mi sidhani kama nitapona. Ni bora mi nife nikapumzike, maana toka nimeanza kuumwa mimi sijapata msaada wa aina yoyote. Sijui hata hatima ya maisha yangu mimi jamani, maana naona nazidi kuteseka pasipo msaada wa aina yoyote. Nawe ni mtoto wa kike, huwezi kunisaidia mimi mama yako.
Seme hivyo mama, ni kumkufuru Mwenyezi Mungu na kukata tamaa mapema. Mimi na imani utakuwa sawa mamangu. Alafu wewe kama unakuwa kwenye hali hiyo, unanikatisha tamaa mimi mwanao mama.
Hapana.
Mama.
Mwanangu, mwanangu, rudi! Unaenda wapi mwanangu jamani? Ah, nakuomba uje mwanangu, usiondoke mama.
Niliamini ungenipa furaha, niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki nikiamini huwezi niacha. Niliahidi utakuwa wa mwisho. Kwa Mungu niliomba sana niwe nawe mpaka kifo. Kifo, kifo. Mbona unanichanganya? Vingapi nimefanya juu yako, kona malipo yangu bora niache mwenyewe.
Mama.
Nini? Samahani, una tatizo gani dada? Yaani njia yote huku kuanzia huko nilikotoka nasikia kilio, nasikia kilio. Nini shida niambie? Maana njia nzima unalia wewe.
Niache. Unanifahamu? Unanisimamisha, unanijua? Na kuomba uniache.
Kwanza naomba nikuombe radhi. Kweli nimekukuta katika hali ambayo ina sintofahamu, ndio maana mimi kama binadamu, unapomkuta binadamu mwenzio akiwa analia barabarani ujue ana jambo, na ndio maana nimekusimamisha kibinadamu. Samahani kwa kuingilia katika jambo hili ambalo upo nalo, ila mimi ni binadamu, siwezi kuona wewe unalia alafu mimi nikupite. Mimi sijaumbwa hivyo. Niambie shida nini nini? Eh?
Sikiza nikwambie kaka, mamangu ni mgonjwa, yupo kitandani muda mrefu na sina hela kumpeleka hospitali. Nipo mimi tu na mama yangu, sina ndugu wa kunisaidia, sina mtu yoyote.
Hebu nyamaza basi kwanza. Pole. Pole sana. Pole sana. Maana mama ndio muhimili katika maisha yetu na katika dunia yetu. Mimi nachoweza kukuambia ni kitu kimoja. Kwanza pole, alafu pili acha kulia. Na imani mama hapo alipo anategemea wewe ndio msaada kwake, na wewe ndio utakaweza kumsaidia. Sasa ukiwa unalia utamsaidiaje mama? Nisikize nikwambie kitu. Mimi sina uwezo huo na wala si tajiri kusema labda na uwezo wa kulifanya jambo ambalo kwa ukubwa, lakini kutokana na moyo alionipa Mwenyezi Mungu na kutokana na jinsi nilivyolelewa, huenda hilo jambo nikaweza kulifanya. Kama unaweza kuniamini, mimi naweza kukusaidia, na si tajiri, lakini naweza kukusaidia.
Unaweza kunisaidia kakangu?
Ndio maana nikakwambia Mwenyezi Mungu kila mja anapompa mtihani basi lazima ampe na njia ya kuweza Kuweza kutatua huo mtihani. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa baya kwa zuri juu yako, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni imani. Ukiamini kama anaweza kumsaidia mama, basi mimi nitawajibika na nitakuwa pamoja na wewe kwenda kumsaidia mama.
Sikiza nikwambie, mama yupo nyumbani. Twende tukamuone.
Na niamini.
Niliamini ungenipa furaha, niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki nikiamini huwezi niacha, niliahidi utakuwa wa mwisho.
Nakushukuru sana babangu. Asante sana kwa msaada wako. Asante sana. Mimi sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa kwa upendo wako. Nakushukuru sana babangu. Mwanangu, huyu ndio mtu sahihi. Sina cha kumlipa. Upendo alionionyesha ni mkubwa sana mwanangu. Katika hii dunia kupata mtu anayekusaidia kwenye shida, mshike. Amenionyesha upendo mkubwa sana. Mimi sitakuwa na kitu chochote cha kumlipa huyu kijana, ila mwanangu nakusisitiza, mshike na umheshimu.
Mama jamani.
Mama, kikubwa ni kushukuru unaendelea vizuri, maana hali uliokuwa nayo mwanzo haikuwa nzuri. Tuendelee na mimi naendelea kukuombea ili urudi katika hali yako na urudi kwenye majukumu yako mama. Wala uhitaji kunishukuru sana, kinachotakiwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila nimelelewa katika misingi ya mwanamke yoyote kumuita mama na mwanaume kumuita baba, na ndio maana nimeyafanya haya kama namfanyia mamangu mzazi vile, lakini ni upendo na malezi mema niliyopata kwa marehemu mama yangu, na ndio maana mtu wote napomuona huwa namheshimu kama vile namheshimu mama yangu. Kikubwa ni kuendelea dua, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, upone, urudi kwenye majukumu yako na mambo yaende vizuri. Unachotakiwa kufanya ni jambo moja tu, kuwa karibu na mama. Mzingatie mama, msikilize mama anataka nini. Ukimpa faraja atapona kwa haraka na atarudi nyumbani na afya yake itakaa njema.
Haina shida kaka, tunashukuru sana. Yaani umetusaidia sana. Sikutegemea kama mtu kama wewe unaweza kunisaidia. Nakushukuru sana kaka.
Unaendeleaje mama?
Mshukuru Mungu.
Hata sisi madokta tunaona una mabadiliko makubwa sana.
Amina.
Samahani, nakuomba ofisini mara moja. Pole sana binti. Huyu mgonjwa nani yako?
Ni mama yangu. Ni mama yangu mzazi.
Sawa. Vipimo tulivyomfanyia mama yako, tumegundua kuwa figo moja imefeli. Inatakiwa abadilishiwe figo haraka iwezekanavyo, la sivyo tutampoteza.
Niliamini ungenipa furaha, niliamini unanipenda, nilikufanya kuwa rafiki nikiamini huwezi niacha, niliahidi utakuwa wa mwisho. Kwa Mungu niliomba sana niwe nawe mpaka kifo, kifo, kifo. Na unanichanganya, vingapi nimefanya juu yako, kona malipo yangu bora niache mwenyewe. Kama sina sina tu, wai uniweke roho juu, maisha yangu nayajua, kwani uniache peke yangu?
Maisha yangu bila wewe ni sawa na kifaranga na mwewe. Nawezaje?